Wachawi wana tabia ya kualikana. Kuna mtu nilimwombea akaniambia, mchungaji, katika uchawi wetu walinionyesha namna ya vyungu sita, vyungu sita, na kila chungu kina mchanganyikano wa dawa za aina yake, kwamba tukitaka kumuua fulani tunaanza kuliita au tunaenda kuokota unyayo alipopita tu, alipokanyaga tunaokota tu unyayo ule pale, yaani pale alipokanyaga tunachukua. Hata kama umevaa kiatu wa hapo ulipotembea. Na ndio maana nilikwambia kiatu kina thamani sana, na ndala vina thamani sana, na mavazi ya ndani yana thamani sana. Tunza mavazi hayo, ni nyeti. Wanachukua, wakichukua kiatu. Wewe ni shahidi, tulimwombea binti moja hapa ilikuwa inaitwa Zai. Zai alibadilishana na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, bwana, ndali likatika. Unaona mtego ulipo. Rafiki yake ni tajiri. Rafiki yake ni tajiri, ndali ilipokatika sendo mnazonunua sokoni silo hizi. Akamwambia lete sendo hiyo na hii nikakushonee. Lakini alichukua akapeleka ndani mwake rafiki yake, ila mle ndani chumbani hakujua alichosema, akamrudishia sendo zake zingine. Kuanzia hapo matatizo ndio yalianza, mguu kawa kama mkono, nywele akawa kama mtu ambaye ana chawa, zikakuwa mpaka kuwa na rasi, akawa analia kama anapaka, akakonda akaisha mdada wa watu. Lakini atukuzwe Mungu, ni mwema. Ni mwema katika kupiga piga majeshi, katika kuachilia fire fire. Zai huyo akatembea. Hata wengine walikata kwa familia walikatia tamaa kwamba bora kafanya, lakini hakakufa. Alikaa kanisani mpaka aketa ule ni msukule wa mchungaji lina kanisa. Alikaa mgonjwa gani atakaa kanisani miaka 8? Miaka 8 ni miaka ya mtoto. Kaa kanisani miaka 8 kuelekea 9. Kaanza baisikeli mara titi titi. Huyu sasa hivi nasikia anatembea tu huko. Haleluya. Nasikia mara Mbalizi, nasikia tu mara Mbalizi, mara wapi, mara wapi Dar es Salaam, mara wapi, mara kule. Sisi tulifanya kazi ya Bwana. Mengine Bwana anajua. Haleluya. Sema amen. Hivyo akaniambia ule unyayo wakichukua wanaweka hapa, wanaweka hapa kwenye vile viungo, wanaweka kidogo kidogo na mavumbi. Ni mavumbi kidogo wanaweka kwenye viungo sita ambavyo vimeshachanganywa na dawa zao, miti mbalimbali. Kwa hiyo wanaanza sasa kuchoma dawa, vikilipuka viungo vyote kule waliyemnuizia anakata moto. Sisi tunasema tu jamani, jina la Bwana lilitoa, jina la Bwana ndio, jina la Bwana limetoa, jina la Bwana limefanyaje? Sio kila anayeondoka wapendwa ni Bwana, ni jina la Bwana libarikiwe. Hapana, tunawaishana duniani hapa. Nakwambia ukweli, tunawaishana. Kuna watu yani wanaona hapa duniani wanastahili wao kuishi. Yaani kama dunia hii wao wanastahili kuishi na wewe haustahili kuishi. Yaani kila wakikuangalia hivi wanaona yani wewe unastahili kuondolewa muda wowote watakapo wao. Lakini atukuzwe Mungu, tukimshika yu anatutetea. Akaniambia hivi, vile vyungu vikiwa vinagoma kuwaka moto, wao kule wanasema huyu mtu ana mizimu mikubwa sana. Nikasema mnajuaje kama ni mizimu au ni Yesu? Wanasema hata kama akiwa ni Yesu, kwa sababu Yesu hatakiwi kutajwa kwetu. Yesu ni uuaji. Likitajwa tu jina la huyu Yesu, yani tayari pameparangana, hali ya hewa imebadilika, ni moto sio moto, vurugu sio vurugu, watu wamekatika, wanakuwa virema ghafla. Yani huyo haruhusiwi kutajwa, ikibidi hata kama ni Yesu, ikibidi sasa ameokoka huyo, ikibidi atajwe tu, mizimu yake ni migumu. Huyu mizimu yake ni migumu. Migumu yake inazuia mizimu inazuia kufa huyu. Vinginevyo akijaribu kurudia mara ya pili anapigwa na kiti wao, wanaita mganga wa kienyeji ni kiti. Anapigwa kofi na kuwa kichaa moja kwa moja. Kwa akiona amepeleka mara ya kwanza imegoma, mara ya pili harudi, anasema huyu mizimu yake ni migumu sisi. Na mimi nataka nikwambie sio mizimu migumu, mizimu haina ugumu wowote. Yesu Kristo akiwa upande wako, wewe mtenda haki.
Na kusimamia haki. Wabaya wa kuandamanapo ili wakuondoe. Yesu Kristo ndiye mgumu. Yesu Kristo husimama. Wanamuona yeye ni moto lao, wanamuona yeye ni hatari. Oh, haleluya! Kuja katika kongamano la kufunguliwa, kwa sababu kuna mambo mbalimbali. Isaya 42 mstari wa 22 anasema hivi. Anasema, tazama watu hawa ni watu waliofungwa. Sio kufungwa tu, tena wametekwa. Sio wametekwa tu, wametekwa tu bali
Lakini watu hawa
lakini watu hawa
ni watu walioibiwa
ni watu walioibwa. Moja, yani unaibwa alafu unatekwa.
na kutekwa.
Sasa nataka nimsaidie mtu mmoja ambaye alikutana magumu. Sasa mimi ndo nawaza, unapokutana na magumu pale ndio kule wao wanawasha viungu vyao sita, alafu wanapuliza moto wao si na udi na uvumba wa kichawi, huku wewe karibuni kama ulitaka kukata tamaa. Mwisho wake Yesu hujionyesha mbele ya maadui zao. Wao kule wanasema kwamba huyu mizimu yake ni mgumu sana, kumbe Yesu amezuia usife, Yesu amezuia usiondoke. Huku wao wanasema hii mizimu aisee ni migumu, ni hatari, watu wameshachinjwa, wameshakatwa roho ili ubaki salama. Na mimi nataka nikwambie, siku ile ulipotaka kukata moto alafu ikashindikana, mara ghafla umeokoka, mara ghafla unampenda Yesu, Yesu wa Galilaya, Yesu mwanaume wa wanaume. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Wao wanataja mizimu yao, wanataja mapepo yao na mashetani yao. Sisi tunalitaja jina la Bwana, na wewe ulipolitaja jina la Bwana, ndio hii pumzi unayo, na ndio huu uhai unao, na ndio hiyo miguu imekaa sawa, na ndio hiyo mikono imekaa sawa, na ndio hayo macho yamekaa sawa, na ndio hivyo umekaa uko imara. Hivyo kuna watu shingo zao zishaondolewa, nijapopita katika bonde la mauti, oh, haraba kalima ya dakapa. Yesu Kristo ni mchungaji wangu, rabo koriba kaiha rabo shatababa ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Oh, haleluya! Ninapita naona kuna maji, yaani naona mito kabisa, dunia nyingine, yaani barabara ya duniani hapa hapa, hii njia unaelekea, nakuta kabisa ni barabara ambayo ni kama tayari kuna kainchi barabara ile, kuna chemichemi za maji, kuna mito, mito michafu, watu wanaoga katika mito hiyo, lakini watu hao wanaoga ni majini, ni majini. Najaribu kuingia kwenye duka fulani, mtu yule akaniambia, mwenye duka, naomba huyo mtu aondoke, sitaki kumhudumia. Nikauliza, nini mama? Alikuwa ni mwanamke, alikuwa malkia wa kuzimu. Akaniambia nitawafuta kazi. Sasa wale vijana wananijua mimi, haleluya, na wamsikilize bosi wao, wanisikilize mimi, haleluya. Na mimi nilikuwa na kijana wangu, yani nilikuwa na mtumishi wangu, akaniambia, mtumishi, acha tu kuna, na alikuwa anataka ninunulie ni nguo mimi, akaniambia ni kuna nguo nimeipenda ya kisuperstar itakupendeza, itakufaa mtumishi wangu. Nikamwambia hamna shida. Anajaribu kunisukumia kuendelea kwenda. Wale vijana walitoka taka pambane nao, nikamwambia mwanangu, hizi ni biashara za watu, hawa watu achana nao. Kuna sehemu nyingine tunaweza tukavipata vitu kama hivi. Hapa na mizimu ambayo ilishajikita na yenyewe imewekewa ulinzi wa aina yake. Hili ni tangazo tuna kongamano mpendwa, nakwambia tunafungwa na tunatekwa kila wakati, na tunatafuta kunaswa madukani, tunatafuta kunaswa barabarani, kwenye daladala, kwenye bajaji, kwenye bodaboda, kila mahali. Sasa na Biblia iko hapo. Unaweza ukawa uko hapo ushanaswa mahali, ushatekwa, hujaisha, ushanaswa na katika huo mtego, lakini unajiona fiti tu. Ndio maana ukimuuliza mtu na kuona kama uko sawa, niko sawa, niko sawa, niko sawa, Si unaona naweza kula, niko sawa, niko sawa, niko sawa, naweza kula. Kuweza kula si sababu ya kuonyesha kuwa wewe hujanaswa. Umenaswa, kuna eneo umenaswa. Kuna eneo fulani ambalo umenaswa. Walichokifanya kwako, wamekuachia akili ya kujiona kwamba mbona kuna vitu fulani naweza kuvifanya, lakini kuna eneo fulani umenaswa. 31, 33 mistari. Iko mistari mitatu.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Ya asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile ambalo nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja,
ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao,
ingawa nalikuwa ni mume kwao, asema Bwana.
asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya
Bali agano hili sasa, unaona, yani mwanamke lazima alivunje agano la huyu mwanaume ambaye alikuwa naye, na ndiyo aweke agano na mwanaume mwingine. Na mimi hapo nyuma ndio nimefundisha semina ya agano, na ninaamini kiroho safi kuwa kila aliyoko nyumbani mwa Bwana kwa semina ile ni safi, na ameweka agano safi na Bwana. Haleluya. Sema amen. Sema amina. Tumpigie Yesu makofi tena. Turudi Isaya. Maliza Isaya. Mimi na maana ya mawindo, maana yake huyu mtu kila mahali anapokwenda kuna jamaa wanamnyemelea, atajikwaa pale kama fisi anaponyemelea nyama au mkono wa binadamu. Ukitembea anaona ni nyama, utadondosha huu mkono. Kwa fisi ananyemelea mkono wako akifikiri kwamba huu utadondoka mahali. Ana uwezo wa kunasa, kukamata, akala chakula chako. Sasa kila mahali unapokwenda kuna watu wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakufuatilia, kuna mipepo inakufuatilia, kuna majini hata umekuja kanisani yanakufuatilia, mawindo, unawindwa, unatafutwa. Na ndio maana unajiuliza, mbona mtu alikuwa vizuri sana anasimama namna hii, mbona ashawindwa? Na sisi tuko hapa, nikwambie sio kituko. Narudia Yeremia 3 mlango mstari wa 15, anasema mimi Mungu ndiye ninayewachagulia watumishi wachungaji na ambao moyo wangu unapendezwa nao, alafu mimi nitawapa ninyi hao wachungaji watakaowalisha ninyi kwa maarifa na nini na ufahamu,
kwa maarifa na fahamu. Na fahamu. Yes.
yaani ili utoke. Haleluya! Kazi ni kwako, mwambie mwenzako kazi ni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, walokole. Tutoke kwenye udhamani. Udhamani mimi nilikuwa nikimuombea mshirika, nimeng'ang'ana, amefika mahali fulani hivi, amekuwa vizuri, ameanza kuwa vizuri, baadaye anaparanganyika, anapotea. Nilikuwa nalia usiku mkucha. Sasa nikajikuta nakonda tu, nakonda naisha. Umenielewa? Sasa hivi tumekuwa, unanielewa? Kila mtu anajitambua, anaelewa ni mtu mzima huyu. Anatakiwa ajue anachofundishwa na asimamie hayo mafunzo. Haleluya! Simamia mafundisho, Yesu anakuja. Asikukute bado upo njiani, bado ni mlegevu. Acha ulegevu, simama.